Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, nikimaanisha CAS, ni kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Bernard Morrison ambaye ni mchezaji alitimkia upande wa Simba wakati bado ana mikataba na Yanga kama ambavyo Yanga Sports Club wao wanadai. Lakini siku za hivi karibuni ni kwamba mchezaji Bernard Morrison ametoweka Tanzania na kurudi kwao nchini Ghana kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi. Mara baada ya Bernard Morrison kurudi nchini kwao, mambo yamezidi kwa mengi na story zinazidi kwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba Bernard Morrison amefukuzwa Simba na wengine wakidai kwamba Bernard Morrison ameondoka bila ruhusa, na haya yote yanasababishwa na kesi ambayo Bernard Morrison anaona ni kama mambo yatakwenda hivi au yatakwenda vile. Moja kwa moja nitaomba nikusomee posti ya akaunti ya Yanga Sports Club Daima Mbele, wao wakizungumzia swala la Bernard Morrison kufukuzwa Simba, lakini pia na kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS kati ya Yanga lakini pia na Bernard Morrison, kesi ambayo watu wengi wanasubiri majibu hayo kwa hamu, waone je, ni Morrison anaishinda kesi au ni Yanga, na kama Yanga wakishinda ile kesi basi nadhani Yanga Sports Club wanaweza kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021, msimu ambao tunamalizia michezo ya mwisho, lakini Simba tayari wakiwa wametangazwa au wakiwa wametawazwa kuwa mabingwa wapya wa msimu huu. Akaunti hii wameposti picha Bernard Morrison na chini umeweka ujumbe wanasema hivi: KIMEUMANA, imefahamika kuwa mchezaji Bernard Morrison ametoweka kambini baada ya uongozi wa timu yake kushindwa kumlipa pesa zake za usajili ambazo alikuwa anadai timu yake. Pia inaelezwa kuwa Bernard Morrison aliomba aongezewe mshahara kutokana na kiwango chake kuwa kizuri na kwa kuwa msaada mkubwa ndani ya timu hiyo. Huenda Simba wakavunja mkataba na Bernard Morrison. Kwa nini jamaa anadai pesa kwa kuforce namna hii? Au ndio majibu ya CAS, anataka afe na chake mapema. Hiyo ni akaunti ya Yanga ambayo inazungumzia swala la Bernard Morrison, lakini sio akaunti ya Yanga official. Hii ni akaunti ya mashabiki wa Yanga. Wao wanasema kwamba Bernard Morrison ambacho kimemfanya aondoke na arudi nchini kwao Ghana ni kwa sababu ya kutaka aongezewe mshahara, lakini pia na anadai pesa zake za usajili. So mara baada ya kuvikosa, kwa hiyo ameamua azile timu na amerudi nchini kwao. Lakini mara baada ya tukio hilo, nadhani ni tukio kubwa kidogo kuhusiana na jambo ambalo wamelielezea. Lakini kama unavyofahamu, kama hawa kweli ni mashabiki wa Yanga, nadhani unajua kwamba hawawezi kumpenda Bernard Morrison kwa sababu alikuwa upande wao akaondoka, tena aliondoka kwa kashfa na maneno mengi, akajiunga na watani zao wa jadi, huku bado akiwa ana mikataba na timu ya Yanga na mikataba ambayo inadaiwa ipo, lakini hiyo ni kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wa klabu ya Young African. Lakini Bernard Morrison mwenyewe kama kawaida na vituko vyake akaamua kuwajibu mashabiki wa Yanga, lakini pia na wale wote ambao wanasema kwamba ametimuliwa Simba au yeye ameondoka Simba ni kwa sababu ya madai ya usajili, ya pesa zake za usajili, nyongeza ya mishahara na mambo mengine kadha wa kadha. Yeye akaamua kuwajibu mara baada ya siku ya juzi Simba kuishinda Coastal Union na kupata pointi 3 ambazo zinawafanya Simba watimize jumla ya pointi 79, pointi ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote, na kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Bernard Morrison ameamua afanye jambo ambalo moja kwa moja anaweza kusema kwamba amewajibu wale wote ambao wanasema kwamba ameondoka Simba au amefukuzwa Simba kwa sababu ya yale mambo yote ambayo yanaendelea. Aliposti picha ambayo anaonyesha akiwa na marafiki zake, familia yake, washikaji zake wako wengi sana kama ambavyo picha inaonekana, na wengine wakiwa wamevalia kabisa uzi wa Simba, uzi mweupe kama wanavyoonekana kwa mbali, na mwingine amevaa uzi kabisa ule ambao ulikuwa ni rasmi kwa ajili ya mashindano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia uzi mwingine ni ule ambao Simba wanautumia katika ligi ya Vodacom Tanzania. So inaonyesha Bernard Morrison aliondoka na jezi za Simba na akawagawia baadhi ya washikaji zake, na chini aliandika ujumbe au ameandika ujumbe moja kwa moja akiwapongeza mashabiki, viongozi wa Simba kwa kile ambacho waliweza kukitimiza kwa msimu huu. Aliandika hivi: celebrating the championship with the family, anaweka emoji ya kombe, emoji ya power, congrats to all Simba Sports Club Tanzania family. Ya anawapongeza wana Msimbazi Kwa kupata kombe la ligi ya Vodacom Tanzania mara 4 mfululizo. Ya ndo jambo ambalo aliliandika Bernard Morrison. Moja kwa moja Bernard Morrison anaonyesha bado yuko Simba, na kilichompeleka labda huko kwao nchini Ghana ni kitu kingine ambacho labda ni matatizo ya kifamilia. Kama ambavyo tunafahamu kuna wachezaji huwa wanaondoka wanaenda sehemu nyingine, na kwa ruhusa za timu ni kwa sababu labda ya kwenda kusuluhisha mambo mbalimbali au mambo ya kifamilia, nadhani ndio kitu ambacho kilimuondosha. Kwa hiyo Bernard Morrison akadhihirisha kwamba yeye hana tatizo na Simba, kwa hiyo ndio maana anafurahia ubingwa. Na kama Bernard Morrison angekuwa amefukuzwa Simba, basi asingeweza kupongeza wanasimba wote kwa kutoa kombe, lakini mara baada ya kufanya kitu hicho amedhihirisha kwamba yeye bado yuko Simba, kitu ambacho kimemrudisha kwa Ghana. Labda huenda ni mambo mengine, labda hata mambo ya kifamilia. Je, unazungumziaje posti hizi za Yanga wao wakisema kwamba Bernard Morrison amefukuzwa Simba, mara kesi ya CAS anaihofia, mara anahofia mambo yanaweza kwenda ndivyo sivyo, wengine wakizungumzia anadai pesa za usajili, wengine wanadai kwamba anadai kuongezewa mshahara, lakini Bernard Morrison ameweza kuwajibu na kudhihirisha bado yeye yuko Simba. Kupitia habari hii utakuwa na maoni gani? Shaka kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next, bye bye.